Ukasema kwa sababu Alhamisi nilikuja, wacha Alhamisi hii nisiende. Basi kuna mahali kuna shida. Lakini ombi yangu ni ya kwamba tusichoke kukimbilia na kukaa uweponi mwa Mungu. Wacha tuwe watu wanaopenda kuwa mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. So tulikuwa hapa last Thursday na kuna mahali tulifika na nilikuwa nataka tuendelee. So nataka nisome neno la Mungu. Nitasoma katika Zaburi 40. Acha nisome pale ambao hatukuisoma, nili paraphrase tu, lakini ningetaka tu nisome 40 mstari wa kwanza maybe na mstari wa pili. Biblia inasema hivi: I waited upon the Lord patiently, and he turned to me and held and heard my cry. I waited upon the Lord patiently, and he turned to me and heard my cry. He lifted me out of the pit of despair, out of the mud and the mire. He set my feet on solid ground and steadied me as I walked along. Bwana asifiwe sana. Last Thursday tulikuwa tukiongea kuhusu patient au kuvumilia, na nikaiunganisha na neno kustahimili. So kuna kuvumilia, kuna kustahimili, there is patient, there is long suffering, there is perseverance, there is bearing with the situation. Yani kuna hali inainuka na inabidi ukubaliane na hiyo hali. Nafikiria kwamba nikiongea hayo maneno inaeleweka, lakini jioni ya leo ndio maana nimekuja tena na neno la Mungu tuongee kuhusu hali ya kuvumilia. Na just for a recap kwa wale ambao hawakuja, nikasema ya kwamba it is the ability, patience is the ability to wait or continue doing something despite the difficulties. Amen. It is the ability to wait or continue doing something despite the difficulties. Ni hali na uwezo, yani huu ni uwezo fulani, maana jina imetumika ni ability, ni uwezo fulani unaosababisha mtu akaweze kugoja na akiendelea na kufanya jambo pamoja na ya kwamba mambo haikai sawa, mambo inakaa kuna pingamizi, mambo inakaa kuna uzito, inakaa kuna mambo ya kuvunja moyo, kuna pingamizi. Hiyo ndio hali tunapoongea juu ya patience. Na pia nikasema ya kwamba patience is the fruit of the Holy Spirit. Kwa hivyo ni ya kwamba mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu, Yesu akasema ya kwamba tutawajua kwa matunda yao, which means ya kwamba mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu, tunda moja ambao tunastahili kuona, kando na kuongea kwa lugha, naweza kuwa kwamba anaongea kwa lugha na ukisikiliza huo mtiririko wa lugha vile unatembea, hata unasikia inakusisimua, unasikia kuna mahali na kufikia. Lakini Yesu anasema ya kwamba tutawajua kwa matunda yao. Kwa hivyo kuna tunda linahitaji likaweze kuonekana katika yale matunda 9 ambayo yametajwa katika kitabu cha Wagalatia 5 na mstari wake wa 22, inapoanza ni ya kwamba love, joy, peace. Alafu ya 4 inakuwa ni patience or long suffering. Na nikasema ya kwamba pia patience is a character of God. And to us, we need to have the character of God. Tabia hii ya Mungu inastahili ionekane ndani yetu. Na kwa sababu ni tunda la Roho, basi pia ni tabia ya Mungu. Mungu wetu ni mvumilivu. Mungu angehesabu makosa yetu, Mungu angehesabu yale tunaofanya, Na mimi jioni ya leo nataka nikuhakikishia kwamba Mungu amekuvumilia mambo mengi. Ni mambo mengi tunayofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na njia za Mungu. Saa ingine tunapotoka, saa ingine tunajifariji fariji, lakini kumbe tunampatia Mungu kipindi kizito ya kutuvumilia, kwa sababu tumesema ya kwamba katika hali ya kuvumilia kuna jambo linaendelea, lakini pamoja na linaendelea, lakini kuna hali unapitia sio ya kuridhisha. Saa ingine tunampatia Mungu kipindi kingumu. Na ninakumbuka wakati mmoja tukiwa kwa ibada katika maombi, Mungu akawa ameniambia, nafikia kwamba nikasema ya kwamba kuna watu Mungu ananiambia niwaambie kwamba Mungu amewavumilia sana, na imefika wakati Mungu ako tayari kuexpose hao watu, kwa sababu saa ingine anaweza kuwa kwamba ameenda na wewe na inafika wakati ni kama haubadiliki. Lakini jioni hii ya leo ninaongea kuhusu uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunastahili kuwa wavumilivu katika hali zozote. Na nikasema ya kwamba patience does not give up. It's a way that you cannot give up. Haukati tamaa haraka, hauvunjiki moyo haraka, hautupi mikono mapema. Mtu huyu ambaye ni mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba mimi nilikuwa kwenye lile shimo la utelezi, nikajikuta mahali pabaya, lakini pamoja na hiyo, mtazamo wangu kuhusu Mungu, matarajio yangu kwa Mungu, imani yangu ndani ya Mungu, sikukubali ikaweze kuondolewa, siku withdraw, lakini nilijua kwamba siku moja ya masiku ninajua kwamba Mungu atatokea, na hiyo ikampa nguvu ya kuweza kuvumilia, maana alijua mwisho wa mambo haya kuna mahali Mungu ataonekana. Kwa hivyo sitakata tamaa. Mara nyingi watu wanakata tamaa. Unapokuta mtu na hata ameenda labda kwa mganga, ameenda kuchanjwa, ameenda labda kwa nabii, anapotoshwa kwa sababu kuna mambo anaopitia na anashindwa kuvumilia. Na niseme ya kwamba it is good to be patient. Na nikasema ya kwamba patience pays. It's good to have that spirit of that fruit of long suffering. Kuna jambo unapitia, na ili tuweze kuona kipimo cha wokovu wako na vile umejazwa na Roho Mtakatifu, ni wakati unapoingia kwenye jaribu, na unapokuwa kwenye lile jaribu utaondoka na uweze kujitafutia njia na kujitengenezea njia, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho mlango wa 10 na mstari wa 13 ya kwamba jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lile jaribu la kawaida, na hata lilipokuja kwako Mungu alikuwa amelipima. Hilo jaribu huwaga limepimwa. So kuna ufahamu ukiwa nao, kama vile mwandishi wa Zaburi, nikiamini ni Daudi, alikuwa na ufahamu akajua kwamba hata hii ninaopitia hii ni la kawaida tu, na huwa linapata watu, sio mimi wa kukutana na janga kama hili. Bwana asifiwe sana. Na Bwana anasema ya kwamba na jambo hili huwa limepimwa. So ile nao kuja kwako ukijua kwamba ni saizi yako, hautaanza kwenda kutafuta msaada kwa mchawi, hautaanza kutafuta msaada kwa mganga, kwa sababu biashara inakaa imerudi chini, biashara inakaa imeshuka shuka. Na unapoangalia labda kwa mwingine unaona biashara inasonga, na mtu labda anakuambia kwamba kuna mahali yule huwa anaenda, na kwa sababu hauna muda wa kuweza kumngojea Mungu katika hali hiyo, hauna muda wa kumngojea Mungu, unaingia kwa mambo isiyo ya sawa, unapotoka. Lakini nimesema ya kwamba pale katika kitabu cha Wakorintho anasema vizuri ya kwamba halikuwapata lisilokuwa la kawaida, na likija huwa limepimwa. Geukia jirani yako mwambie jaribu lako huwa limepimwa. Mwambie kila jaribu unalokubana nalo huwaga limepimwa. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba na Mungu ni mwaminifu. Amen. Na hata katika hali hiyo God is still faithful. God is faithful in the morning. God is faithful during the day and even during the night. God is faithful. Hata wakati uko juu, hata wakati uko chini. As even you go out, as you come in, God is always faithful. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba hata katika mambo hayo God is still faithful. Amen. Ya kwamba katika jaribu hiyo, kama litakaa kana kwamba linataka kuzidi uwezo, Biblia inasema ya kwamba lakini Mungu atakufungulia njia ya kutoka. Ndio uzuri ya sisi tukiwa tumeimarika katika neno la Mungu, maana kuna neno utakuwa umelijua na unasimama kwenye hilo neno. Ndipo Yesu anapeana mfano, anasema ya kwamba mtu anayelisikia neno la Mungu na kulielewa na kulikubatia anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba, na wakati dhoruba zilikuja, na wakati kulipokuja misukosuko, na wakati hata gharika ilipokuja na upepo mkali ulipokuja, ile nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, ile nyumba haikuweza kutingishwa, maana ilikuwa imejengwa mahali pazuri. So hata kama kunakuja misukosuko, misukosuko itakuja, itachukua muda wake, lakini ile nyumba inaachwa ikiwa imesimama. But with people who are impatient, impatient people ni wale watu ambao hawana neno la Mungu ndani yao, hawana kitu wameshikilia, maana neno la Mungu ni silaha. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu ni silaha, liko na uwezo mkubwa, na akiwa ameshikia neno la Mungu, kwa hivyo dhoruba zinapokuja, mawimbi inapokuja, kuna neno linagonga ndani yake, maana anatafuta kwamba katika hali hii Mungu anasemaje. Maana ni vizuri uanze kujiuliza, katika hali hii Mungu anasemaje? Mungu anasema ya kwamba kama itakuwa nzito sana na itakuwa ngumu sana, mimi Mungu nitakufungulia njia ya kutokea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So unajua kwamba I am waiting upon the Lord because God has assured me that he will open a door. He will open a way out. Bwana asifiwe sana. So mara nyingi tunashindwa kuvumilia, maana tunaona ya kwamba sisi tumefika mwisho wa njia, sisi tumefika mwisho, milango imefungwa. Lakini Bwana tunapomngojea tukiwa na subira, as we wait upon the Lord patiently, God will open a door. Hallelujah. Na uzuri ni ya kwamba Mungu hufungua mlango kwa njia ambayo haugefikiria, kwa njia watu hawangeweza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunastahili tukaweze kuwa na roho ya uvumilivu. So watu wengi wamepotoka na kuondoka katika njia za Mungu, maana hawajakuwa wavumilivu, hawana hili tunda la uvumilivu. Na ni ombi yangu Mungu anapotujaza na Roho Mtakatifu na atujaze na tunda la uvumilivu. Hallelujah. That we are people who can withstand shakings. Amen. We can bear with the tough situations. We can wait upon the Lord patiently. Na nimngojea Bwana, na sio hivyo tu, kwa saburi, na nikamulilia, sikuchoka kumtazama Mungu. Maana hii inamaanisha kwamba yeye matumaini yake ilikuwa kwa Mungu. Sikuchoka kumtumainia Mungu, sikuchoka kumtazama Mungu. Macho yangu ilimwangalia Mungu. Ninapoinua kilio changu, sikuelekeza mahali pengine, nilielekeza kwa Mungu, naye Mungu akainama, akasikia kilio changu na akanikomboa kutoka kwenye lile shimo ambao ni la utelezi. Ninaomba jioni ya leo, katika hilo shimo ambao umewekwa, hilo shimo linakaa ni la utelezi. Umeng'ang'ana kwa miaka mingi, umeng'ang'ana kwa muda mrefu, umejaribu kujiuliza maswali, umejaribu kutafuta njia ya kujitoa, lakini imechukua muda mrefu. Naomba jioni ya leo, yule Mungu ambaye ni wa Zaburi 40 na mstari wa kwanza, ninaomba Mungu akaweza kusikia kilio chako na akaweza kukuomboa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea hii ili kabla hujakata tamaa. Amen. Hii safari najua kwamba imekuwa ndefu, umeng'ang'ana kwa huo muda, lakini naomba ya kwamba mtazamo wako kumhusu Mungu, focus unto Jesus.
Usiondoe macho yako kwa Yesu. Ako na suluhisho, ndio ako na neno la mwisho la maisha yako. Anahitaji just one word from the Lord. Ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Inaweza kuwa kwamba mahali unakaa kama sasa unataka kukata tamaa, kumbe ndio hapo Mungu anataka kuingia. Lakini nataka niseme ya kwamba kuna watu wamepoteza nafasi yao ndani ya Mungu because of being impatient. Hawajakuwa na hali ya uvumilivu. Na mtazama mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Ibrahim, anapopewa ahadi na mke wake, jinsi watabarikiwa, jinsi watakuwa na taifa kubwa. Lakini imefika mahali ule uzao walioahidiwa, imefika mahali naona ya kwamba hii nayo imekawia sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hawakuelewa kwamba kumbe Mungu kuna kitu alikuwa anapika. Na imefika mahali wakajadilia na kuona hapana. Sana namwambia mzee, si uchukue huu msichana, na huu msichana ukizaa naye naona tutakuwa tumepata mtu angalau ametoka kwenye kiuno chako. Lakini ukiangalia mambo hayo ni kweli ilifanyika hivyo na kijana akazaliwa, lakini ile shida ilitoka ndani ya nyumba ya Ibrahimu ni shida ambayo tunakubana nayo mpaka leo because of impatience. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna nafasi, kuna mambo tumejiingiza na tunajikuta tuko ndani. Kuna mambo inatesa maisha yetu. Kumbe kuna sehemu sisi hatukuwa na hali ya subira. Tulikimbia sana. Tulivuna maembe hata kabla hayajaiva vizuri. Na ulipopeleka sokoni, yale maembe yakaharibika kwa haraka sana. Yalikosa soko. Maana wale wanaoelewa jinsi ya kununua yale maembe waliangalia, wakibonyeza hivyo wanajua kwamba hii haijaiva, maana haikupewa muda ikaweze kuiva vizuri. Na ile haijaiva vizuri huwa inaruhusu value kwenye soko, lakini imegojea ikaiva vizuri na ikakomaa vizuri, inakuwa na value kwenye soko, hata kila mtu anakimbiliana nayo. Lakini uelewe kwamba mkulima aligojea sana. Haleluya. Na labda kuna watu walikuwa wanamfuata shambani, maana kuna watu wengine labda hawagojagi ikaiva, na hata ikawa labda kuna wengine wanauza ikiwa haijakomaa vizuri, lakini huyu mkulima mwenye hekima yeye amegojea mpaka maembe ikomae vizuri, maana anajua kwamba ikiwa imekomaa vizuri iko na value. So hata kuuza nitauza ile bei mimi ninataka, sio ile wanataka. Bwana asifiwe sana. Lakini ile ingine kwa sababu ina kasoro, inaharakishwa harakishwa, ni kama vile waizi wanavyoingia kwenye shamba, inabidi inauzwa ina throw away price, kwa sababu haijapewa muda ikaweza kutayarishika vizuri. Kuna watu wamepoteza nafasi zao hata katika utumishi because they have been so much impatient. Hawagojei wapikwe waive, ili Bwana anapoachilia wakatoke wakiwa wamebeba moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Impatience. Leo nilikuwa nikiongea na vijana, nikasoma mstari katika kitabu cha Luke chapter 15 from verses number 11. Na inaelezea juu ya kisa cha mwana mpotevu. Biblia inasema ya kwamba ilifika mahali yule kijana kuna mahesabu alifanya na akaona huyu mzee ananisha, lakini naamini kwamba katika mawazo ya yule mzee alikuwa na mahesabu yake, anajua wakifikisha miaka fulani ndio sasa kila mtu nitampatia nafasi yake au vyovyote ambavyo vinaanguka upande wake, kwa sababu katika hali hii labda ya ujana ujana anaweza akapewa yakaharibu. Sasa ikawa kuna kijana mdogo hakuwa na subira, hakuwa na wakati wa kungojea apewe kwa wakati ulio wa sawa. Yeye akaitisha mapema, kumbe hapa hakuwa amekomaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Hakuwa amekomaa, na alipokabidhiwa, pia nasema ya kwamba baada ya muda mfupi yeye akaondoka na akaenda nchi ya mbali. Na alipoenda nchi ya mbali, kwa sababu hakuwa amekomaa, hakuwa na ile patience ya kungojea ifike wakati wake akabidhiwe vizuri, ameitisha kabla ya wakati. Mambo mengi yanatuangusha maana tunayafanya kabla ya wakati. Sasa huyu alianza maisha kabla hajakomaa, kabla hajakuwa sawa, na alipoingia katika ule mji akaharibu kila kitu.
Akatumia na makahaba. Pengine alipokuwa katika mji wao alikuwa anaangalia, labda wakati alipokuwa kwa baba yake, na labda alikuwa akitazama vijana wengine vile amenunua suruali ya jeans anaifungia hapa, ingine imerauliwa huku, si ni swagi hizo, huwa ni swagi eh? Anaona vile huyu amevaa, labda amevaa kepu inakaa hivi, amevaa chain nyingine inakaa mpaka inalemea shingo. Vitu hizo labda anaziona kwake, anaona ya kwamba huu ni uraibu mzuri. Bwana asifiwe sana. Akatamani hayo maisha, ndio maana akaharakisha, hagojei wakati ufike. Bwana asifiwe sana. So alipopewa ye naye akajiingiza nayo. Dunia ni nani? Ukija vibaya inapita na wewe. So kijana alipoenda na ujuaji wake wote, kwa sababu hakuwa amekomaa, hakuwa ameelewa ugumu na gharama ya kutafuta mali. So ilipoangukia mikononi mwake, yeye alienda kila upande, na labda alipewa jina, maana kila mahali anapopita, napita suruali imeshuka huku, kesho anakuja na ingine, kesho nywele imetengenezwa hivi, hivyo hivyo, ikawa wasichana wote ni kama wamehamia mtaa ule ambao alikuwa, vyovyote vile uraibu wote, lakini mwishowe akawa hana chochote because he was impatient. Na ndio maana hata alipoenda nchi ya mbali hakuweza kujizuia ajipange, maana kuchukua na kwenda katika nchi ya mbali hiyo sio shida, lakini alipoenda ameenda kufanya nini? Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hivyo natoa mfano huu kwamba kuna watu wameingia kwenye dhambi kwa sababu hawajakuwa na subira, yani hawezi akavumilia akangojea mpaka wakati ufike ambao anastahili akaweza kufanya lile jambo. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ya kwamba kuna pointi kadhaa nilitaka nikaweze kuguzia benefits. Labda nitataja kama mbili alafu tumalizie. Benefits za kuwa patient. Hapo nafikiri ndio tulifika. Ingine nimejaribu kupitia pitia at least niweke msingi. Na nikasema ninaongea kuhusu benefits. One, it builds a strong healthy relationship with the people. When you have patience, it will cause you to build a strong, healthy relationship with the people. Itakusaidia ukaweze kutengeneza mahusiano mazuri, mahusiano yaliyo ya sawa na watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So mtu anapokuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvumilia, atakuwa na uwezo wa kuingiana na watu, kuelewana na watu, kukaa na watu, kusaidiana na watu katika mambo mengi. Na kwa sababu amekuwa na hali hii, kwa sababu unapokaa na watu, watu ni watu, na hakuna vyovyote utakaa katikati ya watu kukose kuwa kuna mikwaruzano, kuna makwazano. Lakini ukielewa na ukiwa mvumilivu, kwa sababu Thursday nikiongea kuna kitu niseme ya kwamba patient person can forgive very easily. Anasema kwamba let it go. Mtu ambaye ni mvumilivu ana uwezo wa kusamehe kwa haraka, kwa sababu kuna hilo tunda ya Roho Mtakatifu ndani. Ana uwezo wa kuvumilia. Kweli saa zingine labda kile anachopitia au jambo analokubana nalo akiwa kwenye ile plot, akiwa kwenye kile kikundi, akiwa kwenye ile kanisa, akiwa kwenye ile familia mahali ameolewa, kuna mambo ambao anakubana nao. Kuna ile sehemu labda unafanyia kazi, umeajiriwa, kwingine watu wameajiriwa labda kwa mfano kama walimu, Mnakuwa mko kundi kubwa katika ile shule, wengine labda ni katika institution zingine, na uko na watu. Kwa vyovyote vile hakukosekani jambo ambalo litainuka, na saa zingine unakuta hili jambo liko kinyume na wewe. Haya mambo sio yale mambo uliyokuwa umetarajia. Mahali hata umeolewa, siku za kwanza ulipokelewa vizuri, ukapigiwa makofi, ukashangiliwa, ukapewa, kaitwa majina mazuri. Mama kaiba ule wimbo akasema mwai wangu inaipagwaje hiyo mwai wangu hiyo nyimbo, na zikaibwa hiyo nyimbo, na mama akajua kwamba amepata mwai au amepata mkaza mwana. Yani ukakaribishwa vizuri. But as times goes by, kuna mambo yakaanza kuinuka. Maana kwa ile familia kuna watu wengi unakuta kwamba vile ulivyokuwa unapokelewa, vile walivyokuwa wanakuitikia, sasa mambo imebadilika na uko kwenye ndoa. Amina. Labda vile mume wako alivyo mliopangana naye mara ile ya mwanzo mwanzo, kuna mambo ambayo haiko sawa. Huyu mzee hata mekuwa na small house mahali sasa, na umeshajua, na saa ingine na kugharimu, unaona ya kwamba jambo moja nimeamua ya kwamba liwe lipi au liwe lipi, kwa hii nyumba siondoki hapa, paondoki na unatangaza sema ya kwamba hata umvi nitanyolewa wapi. Unajua kuna declaration zingine ukifanya na misimamo mingine inasababisha sasa ni ya kwamba itabidi ukaweze kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So katika hali ya kuvumilia itasababisha utatafuta njia ile ambayo utaweza kukopu na hawa watu, ijapokuwa mambo sio mazuri, lakini inabidi ili muweze kukaa vizuri. Saa ingine inabidi labda hata unashuka chini na unakuwa na moyo wa kusamehe. Maana mtu ambaye ana moyo wa kushuka chini au humility, ana uwezo wa kusamehe kwa haraka, na akisamehe itampa nafasi ya kuendelea na haya maisha. Maana usipojua kusamehe, kile kiko ni ya kwamba utakuwa na vidonda na wewe utakuwa na mzigo. Maana yule ambaye mmekwazana naye usipomsamehe, yeye haumii, yeye hana mzigo. Yule ako na mzigo ni wewe. Kila unapomuona kuna kitu kinainuka kule ndani, which means ya kwamba wewe ndio uko na mzigo. So mpaka useme ile nasema kwamba let it go. Bwana asifiwe sana, ili ukaweze kuendelea. Bwana asifiwe sana. So ninaongea hii mambo kwa sababu kuna watu mtu akiguzwa kidogo tu, yani ameguzwa kidogo tu, imekuwa ni shida kubwa. But nataka niseme, kama unataka kwenda mbali na unaishi katikati ya watu, pendwa, kubali kuwa na roho ya uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maana patience, nimesema ya kwamba it has built a strong relationship. Inasababisha, na nimesema ni katika hali hii ya kusameheana, na inasababisha hali ya kusameheana inatusaidia hiyo kutengeneza hiyo relationship katika marriages. Na nikasema pia hata katika huduma, tuko kwenye huduma zote hatutoshani, lakini katika mchanganyiko kwenye huduma, uelewe ya kwamba shetani bado anataka kuweka kidole yake pale ili akisha kwamba, maana kazi yake ni kuiba, kuua na kuangamiza. Akishia kwamba watu hawa amewasabaratisha, watu hawa amewaangamiza. So anaweza akapanda kitu ndani ya mtu, na akipanda kule ndani mtu yule anainuka na wanaanza kurushiana maneno. Basi baada ya muda unaweza kukuta kwamba mmoja ame withdraw, lakini with the patience ni ya kwamba mtu ataangalia juu ya kwamba hii ninajua ni shetani na sitakubali kumpa nafasi. And then unakuwa na hiyo hali ya kusamehe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ninaongea na warokole, siongei na watu wa kule nje. Labda mtu mwingine anasema kwamba pastor, nikikwambia ingine vile nilifanyiwa. Ndio hiyo sasa ninaongea juu yake hiyo. Hiyo ulifanyiwa na ukasikia kwamba huwezani nayo.
Hiyo ndio naongea juu yake, ya kwamba unaweza ukaivumilia ili ukaweze kwenda mbali ukiwa na amani, ili utengeneze uhusiano wako na watu. So tunapokuwa katikati ya watu, sisi ni chumvi. Usiwe chumvi ambayo haina ladha, maana inafaa kuchukuliwa na itupwe, lakini uwe chumvi ambayo iko na ladha katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. It's a place whereby kwa sababu ya kutengeneza uhusiano mzuri na watu, wewe hata ukiwepo ni ya kwamba you make others people feel comfortable with you. Yaani ukiwa na watu, watu wanasikia kwamba wako comfortable kwa sababu umejua kutengeneza uhusiano wako na watu. Unajaribu kupigana na hii roho ya vikwazo na unakuwa na roho ya kusamehe, basi na kujengea hali ya kwamba hata watu wakiwa katikati, ukiwa katikati yao, people feel comfortable. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu na moyo wa kusamehe. Ulipokwazwa haukuzusha. Sema nakataa kuzusha. Kuzusha ni Kiswahili, kuzusha. Rusha, unazusha, unarusha, unarusha maneno. Hiyo ndio inaitwa zusharing, kuzusharing. Kama inaweza kuingia na Kizungu, kama kuna hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini ni ya kwamba people feel comfortable unapokuwa na wao. Lakini kuna watu ambao hawana patient. Unajua siku moja nilikuwa nikisafiri, nikawa nimefika mahali panaitwa Mlolongo. Nilikuwa na gari yangu. Na sasa ikafika kuna jamu imeshikana kushikana. Nikaona gari ingine ni matatu. Hao ni watu wa matatu sasa. Unajua wale si unawaelewa? Wale hawana hiyo mambo ya kungojea ngojea, hawako patient. Nikaona ame overlap, amekimbilia na kimbia kwa pavement. Ukiangalia speed anaenda nayo, kuku, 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 yani ukiangalia vile ameenda unaona mpaka watu wanakimbia. Watu wakiona ile gari mpaka watu wanakimbia kwa sababu wanaona ya kwamba huyu ni kama mtu ambaye ameshikwa na kichaa. Wanaona mtu ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa, maana vile anavyopeleka. Lakini sisi wengine tuko kwenye mstari tunaenda pole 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 kulingana na vile iko. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, kumbe kuna traffic kule alikuwa ameshamuona. Sasa sisi tulikuja tukampita, tukamwacha wapi? Tukamwacha pale pale. Bwana asifiwe sana. Na najua kuangalia ile vikwazo aliweka kwa watu, anakanyaga anarushia watu maji, anakanyaga anashtua watu. Basi watu hawasikii kuwa comfortable na mtu kama yule. Ndio hiyo jambo ambalo ninalete. Bwana asifiwe sana. It is good to be patient. Bwana asifiwe sana. Usiwe mtu wa kuzusha kwa haraka. Ngojea, patia jambo muda. Time is a determining factor. Ni vizuri kupatia jambo time, uone kwanza, ulisome linakaa namna gani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lingine nitasema ya kwamba hii sijui nitaielezeaje. Number 2, nasema hivi ya kwamba patience will help you. You can focus and work on a long-term goal slowly by slowly. You can focus and work on a long-term goal or vision slowly by slowly. Ukiwa mtu ambaye ana subira, una uwezo wa kuweka mtazamo wako, focus and work, kaweza kuwa wa kungojea kwenye maono ambayo ni ya muda mrefu. Unajua there are short terms vision, there are long term vision. Na long term vision au maono ambayo ni ya kuchukua muda mrefu, bila shaka yanakuwa ni maono makubwa, na hadi tunaita maono ambayo yako na Mungu. Lakini kuna zile short term. So kuna watu hawawezi kuingia. Bwana asifiwe sana. Unajua tunapoongea juu ya focus, wewe unasema ya kwamba mimi najipatia miaka 5 kuanzia saa hii. So by 2030 nitakuwa nimefanya hili. Bwana asifiwe sana. So between now and 2030 kuna changamoto utapitia, kuna mambo labda itahitaji pesa, lakini uliamua kwamba mimi nitavumilia, nihakikisha kwamba inapofika hiyo 2030. Mtu mmoja alikuwa akiniambia kwamba kama vile tunavyoona tourist wanakuja Kenya, usione ya kwamba hao watu wote ni matajiri au ni pesa tu amepanga na miezi miwili mitatu ndio akaja.
Mwingine unakuta ya kwamba is a long term vision. Ni jambo ambalo amelipangia, amekuwa akikusanya pesa labda miaka 5 ama miaka 7. Kila mwezi akasema nitakuwa nikiweka hii. So baada ya hiyo miaka unakuta ametimiza kile alikuwa akilenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama ninaeleweka. Lakini tunapokuwa na hiyo hali ya kungojea, ya patience, unaweza ukapanga jambo is a long term. Hata kama kutainuka nini, lakini unajua kwamba hii ni lazima itimie, hii ni lazima niione. Kwa hivyo itakugharimu kungojea, itakugharimu kuweza kustahimili. That is perseverance. Kustahimili mpaka hili jambo likaweze kufikia. Nikawa nikiangalia nyuma tulipokuwa tuko wadogo, na nilimuona my mom wakati wa kuvuna. Tumevuna mahindi, na mahindi inapoletwa na kuwekwa ili ikauke, ikiwa bado iko na yale majani, inafika wakati anaanza kuchagua. Kuna hindi anachagua, hiyo sasa haitolewi ile majani au ile ngozi ya juu, inawekwa kando na ingine inawekwa kando, zinawekwa kando, alafu inakaa kama iko na mkia. So haya majani hayang'olewi, lakini ya kwamba yanafunguliwa. Sasa anachukua hindi hili na hili lingine, anafunganisha pamoja. Bwana asifiwe sana. Akifunganisha hao mahindi mawili pamoja, kuna mahali inaning'inizwa kwenye dari ya nyumba, na hiyo mahindi inakaa hapo, inapata moshi, na moshi nafikiri unasaidia ili wadudu wasiweze kuingilia. Na hiyo mahindi ameipangia kwamba wakati wa kupanda kwa msimu ujao, hii ndio yale mahindi tutakayopanda. Na cha ajabu ni kwamba hata ile mahindi mengine yako kwa store, mkule mumalize, yaishe kabisa, iwe sasa hakuna mahindi ingine kwa store. Hii ambayo aliweka kwenye ile dari, afadhali mlale na njaa, lakini hayo hayawezi kaguzwa. That's how serious they were. Bwana asifiwe sana. I'm talking about of spirit of patience. Ni kweli anaangalia, anaona ya kwamba kweli hao watoto wanaumia na njaa, kweli hapa njaa hata sijui, yani ako radhi mlale na njaa, kwa sababu anajua kwamba labda mtalala na njaa siku moja ama mbili, lakini anajua ya kwamba haya mahindi nikisema niyapike itatugharimu kutembea kwa njaa kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. So anakuwa na hayo malengo ya kwamba hata kutokee nini, hata kutokee shida gani, ya kwamba kuna kitu nimeamua ni lazima nitafanya mwaka wa 2030. Kwa hivyo ninafungua account fulani na kuna pesa nitakuwa nikiweka kila siku. Naweza nijiandikie nitakuwa nikiweka shilingi 100 au shilingi 200, vyovyote vile kulingana na ukubwa yale maono uko nayo. So patience inakusaidia for you to work on a long term vision. Ninasaidia mtu. Bwana asifiwe sana. Si mimi naomba Mungu atupatie moyo wa kuweza kuwa na subira. Amen. Hallelujah. Ipo siku nyingine nilikuwa nikisema ya kwamba itakuwa ni makosa sana wewe umepanda mahindi au mbegu ingine ya tunda lingine, lakini kila saa unakimbia pale kufukua fukua uangalie imefika wapi. Hapana, ipatie muda. Maana nikasema ya kwamba maana wakati iko huko chini, wewe inyamazie vile imenyamaza. Maana kule ndani chini ya ardhi, chini ya mchanga, kuna kitu kinafanyika. Kumbe ndio imejiandaa kuanza kutoa mizizi. Na nikasema ya kwamba maana ile mbegu haiwezi kaanza kwa kutoka juu kabla haijajipanga kule chini. Lakini kama haujakuwa mvumilivu, utakuwa umeivuruga. Hali ya kujipanga iweke mizizi vizuri, utakuwa umeanza kuitafia kwa sababu ya tamaa. Being impatient. But I am here to tell you ya kwamba patience pays. Subira inalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo inatakiwa kwamba unayapatia muda.
ili uone utachukua mkondo upi au utachukua suluhisho ipi katika jina la Yesu Kristo. Mimi wakati mmoja niambia, kwa nikiongea na mpendwa mwingine akaniambia, "We, unajua mimi nimekutana na fulani, sijui ana nini, mimi nimemsalimia nikaona ameitikia hivyo hivyo." Akasema na mimi siku ingine mimi sitamsalimia. Na mimi nikamwambia pana, ni vizuri upatie mtu muda. Kuna wakati mtu anakuwa na maamuzi. Kuna wakati mtu anakuwa na maamuzi. Si kuna wakati mtu anakuwa na maamuzi, inaitwa maamuzi. Pengine unaweza kuta kwamba labda hata ametapeliwa pesa zake hapo hapo tu, sasa ndio kichwa imejaa. So nikawa nikimwambia pana, ni vizuri kumpa a second chance. So ni vizuri umvumilie, umpe a second chance. Mkikutana na yeye umsalimie. Ukimsalimia, ukiona labda ako na ile moods, labda unaweza umfuate ujue ni nini. Lakini nikamwambia maana saa zingine mtu anaweza kuwa kwamba ameamka na maamuzi, akili imevurugika, au labda anaumwa vyovyote vile. So usijaji mtu katika tukio tu moja au tukio la kwanza, patie muda kwanza umuelewe. Haleluya. Usije ukatupa mtu nje, kumbe huo mtu ni wa maana sana katika maisha yako, lakini shetani anaendelea kukuhubiria. Unaona, hiyo ni kiburi, haoni kama una maana. Sasa na wewe unaweza kuona kweli hata mimi sitamsalimia siku ingine, lakini naona Bwana atusaidie. Haleluya. Naomba tunda Roho Mtakatifu iwe ndani yetu. It's a fruit of the Holy Spirit. Yesu akasema tutawajua kwa matunda yao, sio kwa sababu ya kuongea na ndimi sana, sio kwa sababu ya kuhubiri hapa na kusimama na kuhubiri sana. Hapana, tunataka tuone matunda. Unapoguswa kidogo tu, nikasema ya kwamba God will offend your mind in order to reveal what is in your heart. When God allows you to be offended, then how do you react? How do you respond? Kuta unajaa, unakuwa kama chatu. Chatu. Kwa karibu kuachilia sumu. Hallelujah. But with the patience, hatutakuwa kama chatu. Unasema ya kwamba let it go. Na hata kama umeingizwa mahali ambapo unapitishwa, unajua kwamba I know Bwana ananiambia kwamba atanifungulia hata na njia ya kutokea. Si Bwana wa uzima awabariki sana, na Bwana awatende mema, na mimi ninawapenda katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuheshimu na tunaliheshimu neno lako ambalo umenena nasi usiku huu wa leo, na tumejua kwamba Bwana, hali ya kustahimili na kuwa mvumilivu, tumejua kwamba hiyo ni karakta yako na ni tunda la Roho Mtakatifu. Tujalie sisi ambao tumempokea Kristo, tumejazwa, tumezaliwa mara ya pili katika Roho. Bwana, naomba ya kwamba tunda hili likaonekane ndani yetu, tunda la uvumilivu likapate nafasi ndani yetu, ili Bwana tukaweze kusababisha watu wanakuwa na amani tunapokuwa katikati yao, tusiwe vikwazo kwa watu we Bwana, tukaweze kuwa wavumilivu. Baba, hata katikati ya changamoto, ni ombi yangu ya kwamba Bwana hatutakata tamaa, hatutarusha mikono, hatutaanza kujifungulia milango, bali tutangojea Bwana utufungulie mlango wako, maana mlango wako Bwana utaufungua kwa wakati unaofaa. Bwana, ni asante kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako. Tujalie hii neema ya kutembea tukiwa ndani ya uweza wa uvumilivu katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka baraka juu ya kila mmoja wetu. Kwa Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana awabariki sana. Thank.